Tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote, tunapenda kuchukua nafasi hii muhimu kwa siku ya leo kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu kwa kutujalia afya njema sisi wote na kufikia siku hii muhimu na kushuhudia kuhitimu mafunzo yetu yaliyochukua miaka miwili. Rasmi, tunapenda kushukuru uongozi wa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi kwa maono yao mapana ya kuanzisha chuo cha ufundi huku kwetu. Hakika kimekuwa mkombozi sana katika maisha yetu. Karibu sana na tunahitaji furaha kubwa kuwa na tunajisikia furaha kubwa kuwa nawe katika sherehe yetu hii. Ndugu mgeni rasmi, baada ya shukrani hizi tunapenda kukupa historia fupi kama ifuatavyo. Tulianza mafunzo yetu mwaka 2023 tukiwa wanachuo 35. Hadi sasa tunahitimu wanachuo 20. Ni dhahiri kuwa tumepita katika changamoto nyingi sana na hatimaye Mwenyezi Mungu ametufikisha salama katika siku hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi, tunaushukuru uongozi wa chuo kwa malezi yao mema na mafunzo tuliyoyapata kwao. Wametulea kimwili na kiroho na hatimaye tumepata ujuzi na maarifa ya kutosha ambayo yatatusaidia katika maisha yetu huko tuendako. Mafanikio. Tumepata ujuzi na maarifa ya kutosha na fani tuliyofundishwa na wanafunzi na walimu wetu na wakufunzi wetu. 2. Tunapata vifaa mfano cherehani zinazotusaidia katika maisha yetu. 3. Kupata chakula cha mchana kwa wanachuo mara mbili kwa wiki. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Upungufu. Zifuatazo ni changamoto zinazotukabili katika chuo chetu. 1. Chuo hakina mabweni. 2. Chuo hakina wigo. 3. Maji yapo ila hayatoshelezi. 4. Chuo hakina umeme. 5. Vifaa kwa ajili ya kufundishia kwa vitendo havitoshelezi, mfano vitambaa. 6. Chuo chetu bado hakijasajiliwa NECTA VETA, hivyo kupungua hadhi ya kutambulika kiserikali. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na haya yote, pia sisi kama wanachuo tunaohitimu tunatamani sana mapendekezo haya yafikiriwe katika chuo. 1. Kujengewa mabweni, kwani wanachuo wengi hutoka mbali sana zaidi ya kilomita 12 na kupelekea wanachuo wengi kupata changamoto njiani zinazowapelekea kushindwa kutimiza ndoto zao na kuishia kuolewa na wengine kupata mimba. 2. Chuo kujengewa wigo, kwani wanyama huzunguka katika eneo la shule na kuharibu mazingira, pia usalama kwa chuo chetu. Namba 3. Kuongeza fani za umeme wa majumbani na useremala katika chuo chetu, kwani wahitaji katika fani hizi ni wengi na wanakosa. 4. Kuwepo kwa umeme wa sola katika chuo chetu ili kusaidia katika matumizi mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, mwisho napenda kukupongeza tena wewe pamoja na wageni waalikwa wote kwa kunisikiliza sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Imeandaliwa na chuo na kusomwa na mimi Sara Boniface Mwangwala.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote, napenda kuchukua nafasi hii adimu kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu kwa kutujalia afya njema sisi sote na Kufikia siku hii muhimu ya kushuhudia sherehe ya watoto wetu waliohitimu mafunzo yao yaliyochukua miaka miwili. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukujulisha wewe binafsi kuwa najisikia furaha kubwa kukukaribisha, nasema karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, baada ya shukurani hizi na ya maendeleo ya chuo chetu cha ufundi Ilindi, japo kwa ufupi. Chuo chetu cha ufundi Ilindi kilianzishwa mwaka 2016. Wanachuo waliohitimu ni 115 kwa miaka 7 mfululizo, na wanaohitimu leo mwaka 2024 wako 20. Jumla yao kuwa wanachuo 135. Hivyo ni dhahiri kuwa chuo chetu kinaendelea vizuri na dalili ya kufanya vizuri inaonyesha kuwa ni njema kwa mwaka huu, kwani wanafunzi wanaobaki ambao ni 32 baada ya hawa kuondoka. Ndugu mgeni rasmi, chuo kina idadi ya wafanyakazi wafuatao: walimu wawili, mhasibu mmoja, mpishi mmoja, mlinzi mmoja, na kufanya jumla yao kuwa watano. Mafanikio. Wanachuo wengi wanaohitimu wamefanikiwa kujiajiri. Chuo kimefanikiwa kuboresha mazingira, mfano upandaji wa miti. Chuo kina mradi wa kilimo cha viazi mviringo. Chuo kimeweza kutoa chakula kwa wanachuo mara mbili kwa wiki. Chuo kimeweza kutoa chai kila siku kwa wafanyakazi. Chuo kimefanikiwa kutoa vifaa vya wanachuo wanaohitimu mafunzo yao, mfano vyerehani. Shule kimesaidia kusomesha wanachuo wanaoishi katika mazingira magumu na yatima. Chuo kimefanikiwa kupata vifaa vya michezo kama mpira miwili. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto au mapungufu. Zifuatazo ni changamoto zinazotukabili katika chuo chetu. Chuo hakina ofisi, chuo hakina mabweni, chuo hakina wigo, maji yapo ila hayatoshelezi, chuo hakina umeme, chuo hakina nyumba za kutosheleza wafanyakazi. Vifaa kwa ajili ya kufundishia kwa vitendo havitoshelezi, mfano vitambaa. Chuo chetu bado hakina usajili wa NECTVETA, hivyo kupungua hadhi ya kutambulika kiserikali. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, pia sisi kama chuo tunatamani sana kufanikisha haya yafuatayo kama mapendekezo yetu:
Unazuia sasa kamera. Ishie tu hapa. Au
Kujengewa mabweni, kwani wanachuo wengi
Ngoja tuibadilishe speed.
kutoka mbali sana, zaidi ya kilomita 12, na kupelekea wanachuo wengine kupata Changamoto njiani zinazowapelekea kushindwa kutimiza ndoto za kuishi, kutimiza ndoto zao na kuishia kuolewa na wengine kupata mimba.
Anasema spika eti geuke. Tugeuke.
Kujengewa ofisi angalau ofisi tatu ya mkuu wa chuo, walimu na store. Chuo kujengewa wigo kwani wanyama huzunguka katika eneo la shule na kuharibu mazingira, pia usalama kwa chuo chetu. Kuongeza fani za umeme wa majumbani na useremala katika chuo chetu, kwani wahitaji katika fani hizi ni wengi na wanakosa. Kujenga duka kwa ajili ya kuuzia bidhaa tunazozitengeneza. Kuwepo kwa umeme wa sola katika chuo chetu ni kusaidia katika matumizi mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, mwisho napenda nikupongeze tena wewe pamoja na wageni waalikwa wote kunisikiliza sana. Mwenyezi Mungu akubariki, awabariki. Amina.
Awali ya yote, napenda kupongeza sana kwa ajili ya mahafali hii ya 8 katika chuo cha ufundi hapa Ilindi, chuo ambacho ni kimeanzishwa na Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, kwa maandalizi yote na ambayo imetufikisha mpaka siku hii ya leo. Sisi kama Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi tunaungana nanyi katika siku ya mahafali kama mnavyoona tulivyo wote kutoka ofisi kuu. Zaidi ya hayo, Baba Askofu Mchungaji Robert Pangani anawatakia mahafali njema, pia na Katibu Mkuu ndugu Israel Mwakilasa, wote wanawatakia mahafali njema kwa siku ya leo, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wote wa makao makuu ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi ambayo yako kule Jacaranda mjini Mbeya. Hongereni sana kwa mara nyingine. Ukweli ambao hauwezi kupingika ni kwamba chuo hiki kilianzishwa na Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi huku Umalila na hususan kipekee katika eneo hili la Ilindi, ambako kwa ushirikiano na wenyeji na serikali na kuweza kupewa eneo hili mahali ambapo tupo, na hali kadhalika tunapoendeleza kupanua maeneo mengine katika chuo hiki. Zaidi ya hayo, kama kanisa imeendelea kufanya kazi hiyo kwa njia ya chuo hiki hapa Ilindi, ikiwa ni pamoja na wahisani, wafadhili mbalimbali ambao wako chini ya Kanisa la Moravian Jimbo la Kusini Magharibi kutoka huko Ujerumani, Uswisi na mahali pengine. Na kwa uwazi wake na ukweli wake ni kwamba tukiwa hapa walimu, bali wanafunzi ambao wamemaliza wengine na hatimaye wengine ambao wapo wameona hao wageni ambao wamekuwa wakifika hapa kutembelea katika chuo hiki cha Ilindi. Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na si muda mrefu sana hivi karibuni tulipokea wageni kutoka Uswisi ambao walifika hapa, na hao mlishirikiana nao kuweka alama yao ya kutembelea chuo hiki kwa njia ya kupanda miti michache katika eneo hili. Huo ni ukweli ambao haupingiki katika eneo hili. Ndugu wazazi, Pamoja na wageni wote waalikwa na wenye mapenzi mema na nia njema kwa ajili ya watoto wetu. Sehemu hii tu ni ya kanisa ambayo inafanya kazi na hasa ikilenga kwa watoto yatima, wahitaji na wenye kaya maskini na wengine, ili waweze kupata ujuzi huu ambao sisi wenyewe tumekwisha kujionea, kwa sababu katika muda wote wanafunzi wanapomaliza baada ya ujuzi huu wa miaka miwili wanaweza kupewa vitendea kazi ili wakirudi nyumbani waendeleze ule ujuzi ambao wameupata hapa kwa muda wa miaka miwili. Hili ni jambo ambalo liko wazi kwenu wazazi, wageni waalikwa, na jambo ambalo linaendelea. Na hapa napenda kutoa pongezi sana kwa walimu pamoja na mkuu wa chuo chini ya idara ya uchumi, mipango na maendeleo katika kugusa maeneo hayo kwa kadiri vile mlivyoweza. Na ninyi wanafunzi ambao leo mnamaliza na wengine ambao wapo, eleweni kwamba kumaliza kwenu tunasema mwisho wa uhunzi, yaani kule kunapozima muhunzi anapotengeneza vitu vikishazima, sio kwamba ndio mwisho wake, maana elimu bado inaendelea. Kwa mfano tukiwa katika hii miaka miwili bado kuna kozi zingine za kuendelea mbele. Hao waliokuwa walimu kwenu nao walipata kazi hii ya kusoma na wakafikia hatua hiyo kuwapa ujuzi. Kwa hiyo kuzima kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Kwa hiyo tujue hili kwamba ujuzi ambao tumeupata, mbali ya kuendeleza katika vitendo tukikaa kule nyumbani na baada ya kurudi, lakini vile vile ni chachu ya kuendelea katika madarasa mengine ya mbele ili mfikie katika ngazi ya juu sana katika taaluma hiyo. Nimefurahi nilipokuwa nazungumza na mkurugenzi wa uchumi, mipango na maendeleo ndugu Esau Swila kwamba hawa wanafunzi ambao wanamaliza leo, kwa mfano, nguo hizo ambazo wamevaa wamejishonea wenyewe kwa mikono yao. Hebu tuwapongeze. Sasa maana mahali pengine tungesema wamekwenda kuagiza ama wamekwenda kwa mafundi wapate kuwashonea. Sasa huo ni mfano halisi wa kazi nzuri kutoka kwa wanafunzi ambao wanasoma katika chuo hiki cha ufundi hapa Ilindi. Ni jambo zuri la kupendeza na mimi nimefurahi sana katika haya. Sasa ndugu wazazi, wageni waalikwa na wengine wote ambao tuko hapa, tupate kuichukua chachu hii nzuri ambayo kanisa linatoa huduma katika eneo hili la Ilindi kwa kushirikiana nasi kwa njia mbalimbali. Mojawapo wamezungumza mambo ya ulinzi, wamezungumza mambo ya maeneo, wamezungumza na mambo mengine wa kadha, kama wazazi kushirikiana nao. Ada ambazo wanafunzi hao wanalipa huwezi ukazilinganisha na uendeshaji wa chuo kwa ujumla. Maana yake ni kwamba kanisa linatoa sadaka yake kubwa sana kwa wanafunzi hawa. Wapo walio yatima kama nilivyosema, na wengine kutoka kwenye mazingira magumu, na wengine walio na wafadhali ambao wazazi wanachangia kwa kiasi chake ili wanafunzi wapate hii elimu wakirudi nyumbani. Na vile vile tumeona katika ngonjera ya mfano wake, wazazi tupate kujua kwamba hiyo ndiyo hamu ya watoto wetu baada ya kumaliza darasa la saba ama baada ya kumaliza elimu ya sekondari, watoto wetu wanahitaji kuendelea kupata ujuzi zaidi. Tusikimbilie haraka kwamba tunahitaji waolewe, halafu wakishaolewa ndio tufikiri tunapata ndio mali, kwamba sijui tunarudisha walivyosoma huko shule msingi na sekondari na hali kadhalika. Tunawajengea watoto maisha mazuri ya baadaye. Wengine wazazi wanaweza kulinganisha na wao walikotoka kwamba mbona sisi hatukufanya haya na haya, na ninyi imefika ni wakati inatakiwa lazima mfanye hivi. Watoto wetu ambao tuko nyumbani, kwa mfano wa igizo lao ambao wamelitoa hapa, wanahitaji elimu, wanahitaji ujuzi, ili wakifika mahali maisha hayo mengine yatajisumbukia baadaye.
Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwapongeze watoto waliofanya igizo kwa makofi mengi mengi. Ni jambo zuri la kujifunza kutoka kwao. Watoto wasibaki majumbani mwetu mara baada ya kuhitimu masomo yao au wanapoweza kupata changamoto zingine, tuwasiliane na uongozi wa chuo ili waweze kuendelea na hatua ya kupata ujuzi katika maisha yao. Hapa tumeona walio wengi sana ni wa kike, nao nawapongeza sana. Lakini nilikuwa namuuliza mkurugenzi hapa wa Uchumi, Mipango na Maendeleo ya Jimbo kwamba wavulana wako wapi? Baadaye ilionekana wapo wachache ambao mmoja wapo nao ni wanafunzi walikuwa na ujuzi wa kuweza kuunganisha pale cherehani. Lakini vile vile ujuzi huu pia unawahusu na wavulana vile vile, sio tu kwa wasichana, hapana. Kwa sababu ujuzi, elimu wanayoipata hii inawasaidia na wao pia kwa mahitaji ya baadaye na kwa maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo tuzingatie hili, ni la msingi sana, ndugu wazazi wote ambao tupo hapa kwa siku ya leo, tusiyapuuze hao wanaoigiza watoto wetu. Ni ya maana, ni ya msingi sana katika maisha yao na kwa maisha yetu, kwa afya na ustahili wa maisha yetu yote kwa baadaye kwa watoto hao. Kwa hiyo tusikae na watoto. Elimu hii ienee kwenda mahali mbalimbali katika vijiji vingine, wakati tukiona pengine ni hawa tu. Katika risala wanazungumza, wanasema wengine wanatoka karibu kilomita 12 kutoka hapa. Ni maeneo ya pembeni kabisa. Kwa hiyo tunahitaji vile vile kutangaza chuo chetu sisi wenyewe, wanafunzi ambao tunamaliza, wazazi na wengine, kwa ajili ya kuwafahamisha na kuwafikishia juu ya habari njema hizi ambazo kanisa la Moravian linafanya katika sehemu hii ya Ilindi. Kulingana na risala ambayo imepata kutolewa kwanza kutoka kwa taarifa fupi ya mkuu wa chuo, lakini ikiwa ni pamoja na risala kutoka kwa wanafunzi wenyewe. Kwa ujumla, ninapoweza kuyaunganisha katika mawazo yao, wamekwenda mawazo yao sawa sawa vile vile, yaani mawazo ya mkuu wa chuo katika taarifa yake, lakini pia na mawazo ya wanafunzi wote kwa ujumla, kwamba yako mafanikio ambayo yako mazuri. Katika mafanikio haya, naomba tuwapongeze kwa makofi mengi mengi. Lakini pia zipo changamoto mbalimbali ambazo wamezizungumza. Zipo changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wao na zingine inawezekana zikawa ndani ya uwezo wa sisi wazazi kwa pamoja katika maeneo hayo. Lakini zile ambazo ni changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wenu, kanisa bado linaendelea kufikiria, bado linaendelea kupanga na bado linajipanga kwa ajili ya kukutana na mahitaji. Najua kabisa habari za mabweni kama mnavyozungumza, inajua kabisa vile vile habari za wigo kama mnavyozungumza katika maeneo haya, inazungumza habari za mabweni kama mnavyozungumza katika risala na taarifa ya mkuu wa chuo, inafahamu kabisa na mwendelezo. Kwa hiyo tunakwenda nayo hatua kwa hatua kwa kadiri tunavyokwenda kila mwaka. Kila mwaka tunafanya jambo ambalo tunadhani ni la kuendeleza vizuri chuo hiki. Lakini zingine zipo chini ya idara ya uchumi, mipango na maendeleo, kama vile na yeye anasikia pamoja na wenzake. Kwa mfano, umezungumza habari za kuwa na fani pia ya umeme. Maana kuongeza somo kutoka kwenye ushonaji, lakini vile vile kuwa na ufundi, kuanzisha ufundi wa umeme ambao umesema ni wa muhimu sana majumbani mwetu, kwani siku hizi umeme upo vijijini kila mahali, unahitaji mafundi mbalimbali. Hilo liko chini ya idara ya uchumi, mipango na maendeleo, wanaweza kulitekeleza, kupanga pale kadiri wanavyoweza kupata walimu na kufanya hivyo. Lakini vile vile yako mengine ambayo tumezungumza juu ya duka la chuo, bado liko chini ya idara ya uchumi, mipango na maendeleo, na chuo kwa ujumla wanaweza kupanga wakaamua tu kuhitimisha kwamba Hapa tunahitaji kuanzisha duka ili bidhaa, yani nguo zingine zinazoshona wanafunzi hapa, wenyeji na wageni mbalimbali wanaopita hapa wanaweza kununua, ambao ni ujuzi kutoka kwa watoto wetu wenyewe. Kwa hiyo yale mengine ambayo tumekwisha kuiratibisha humu ndani, na mimi kama kanisa sehemu ya mchango mkubwa katika chuo hiki nayachukua kama yalivyo, ili tuendelee kuyachakata na hatimaye tuendelee kukamilisha moja baada ya jingine. Bwana mnipigie makofi. Huo ni mwendelezo na adhima ya kanisa kadhaa na madarasa na ofisi za walimu kama mlivyosema katika mpango wake kadiri tunavyokwenda, kama mlivyoweza kuorodhesha hapa kwamba tutaendelea kufanya hivyo pamoja na wafadhili ambao tutaendelea kuwaomba, na kama wanavyofika kutembelea kuyaona uhitaji wa changamoto hizo, ili kwenye chuo tuweze kufikia katika hatua nzuri. Nimezungumza kwamba maji hayatoshi. Kama ungekuwepo hapo uongozi wa serikali vile vile tunapenda kushirikiana nao. Kanisa limefanya hivyo, na ndio maana hawa chuo wanakuwa wazi kwamba maji yapo lakini hayatoshelezi. Lakini pia mpango wa serikali ambao ni kuleta maendeleo kwa kila kijiji, kila mahali walipo na vitongoji, ni jambo la kuchukuliana pamoja na serikali kwa ajili ya kuhakikisha, kwa sababu chuo hiki ni sehemu kabisa ya huduma za serikali, ambapo ingekuwa ni serikali pengine ingekuwa imejenga yenyewe au inahudumia wenyewe, lakini kanisa linafanya hivyo, na hiyo serikali ishirikiane na kanisa kwa njia hiyo, ambapo usambazaji wa mpango wao wa maji katika vijiji vyao pia tuikumbuke na sehemu ya Ilindi kwenye chuo ambako watoto wetu wanakusanyika kujifunza ujuzi huo. Lakini pia ninyi mpo wanafunzi ambao mnaobaki, mmesikia katika nyimbo zenu mnapoimba kwa siku hii ambayo ni kama ya kuagana. Lakini na ninyi fanyeni bidii katika masomo muda wote. Mbali ya changamoto ya umbali, vumilieni. Wazazi ndio hawa tunaozungumza. Haya yanaweza yakakamilika wakati wengine mkiwa hapa hapa ama wengine baadaye, lakini yasiwakatisha tamaa katika kupata ujuzi huu, kwa sababu maarifa haya mnayoyapata na mnayojifunza hapa ni kwa ajili ya maisha yenu milele. Wale wa Moravian kupitia chuo hiki hakitakuja kunyang'anya ufundi huo. Ni heshima katika maisha yenu na vizazi vijavyo. Vumilieni, someni kwa bidii na kwa hamu ili muweze kufikia mahali. Katika siku hii ya leo ambayo tupo kwenye mahafali hii ambayo ni mahafali ya 8 katika chuo chetu, vile vile kwa mpango wa kanisa, mbali ya michango michache kutoka kwa wazazi, lakini mingine kutoka kwa njia ya kanisa kwa wafadhili mbalimbali, hapa tutatoa zawadi za vyerehani kwa wanaomaliza kama nilivyosema hapo awali, kwa kila mmoja wenu, ili vyerehani hivi vikawasaidie katika maisha yenu baada ya maisha ya masomo ya chuo. Lakini vile vile tutatoa vyeti ambavyo ithibitishe ule ujuzi ambao umeupata hapa kwa watu wengine au tunaporudi mahali. Ni mpango ambao mwingine mliozungumza katika risala zenu ni kwamba chuo hiki bado hakijawa chini ya VETA kama nilivyosema, ili mmesema NECTA VETA, ili kiweze kutambuliwa vizuri kama vyuo vimojawapo vinavyotoa ufundi katika nchi ya Tanzania. Hili jambo linaendelea kufanyiwa kazi chini ya Idara ya Uchumi, Mipango na Maendeleo na chuo kikubwa cha ufundi kule Mbeya, ili vyote hivi vyuo ambao ni mpango wa kanisa ikiwa na pamoja kule Chunya ambako tumefikia katika hatua hiyo, ili tuweze kufanikisha hatua hiyo kama ambavyo mlikumbusha kanisa kupitia chuo Kwamba tuweze kufikia katika hatua hiyo. Kwa naamini baada ya michakato mbalimbali kufanyika, nacho chuo hiki kitakuwa katika sehemu hiyo. Kwa hiyo muombe Mungu atusaidie katika hilo. Basi kwa mara nyingine, sisi sote ambao tumehudhuria katika mahafali hii tuendelee kumwomba Mungu ili aendelee kutupa uzima na maarifa mengi mengine kwa ajili ya vizazi vya watoto wetu sasa na wakati ujao, kwamba kiendelee kustawi, kupata mabadiliko mbalimbali, watoto ambao ni yatima wenye mahitaji mbalimbali na kutoka kwenye familia maskini kwa wazazi waendelee kupata ujuzi huu katika chuo chetu hiki. Tuendelee kuwa na mshikamano na umoja, vile vile na upendo mkubwa kwa watoto wetu na pia na kwa walimu kuwa na ushirikiano mzuri. Na kwa wale ambao wako majirani sana na chuo hiki, napenda na ninyi kuwa walinzi, kuwa sehemu ya wafanyakazi walinzi kwa sehemu nyingine na katika maeneo na kwa ajili ya kukitunza chuo hiki wote kwa pamoja katika eneo letu.